Wadau na wadakuzi wa Kenya wako na faraja kidogo baada ya kifo chake Raila Oginga Odinga. Hii ni baada ya little Raila Odinga kuzaliwa. Na kabla tuende into details about the little Raila Oginga Odinga, wacha tuanze kuangalia Raila ni nani. Raila ni mwanasiasa ambaye amefanya mambo makubwa humu nchini, amepigania demokrasia ambayo tuko nayo, amehakikisha kwamba tuko na katiba ambayo inatuongoza, katiba ambayo aliweza kuichangia sana, katiba ya 2010. Na pia demokrasia ambayo tunaipitia ni kwa sababu ya huyu late Raila Oginga Odinga. Na mambo ambayo ameyafanya humu nchini hakuna yeyote ambaye amekaribia kuweza kuifanya. Na pia amekuwa the longest opposition leader kwa sababu amekuwa akibobea pale na kuhakikisha kwamba serikali inakuwa accountable kwa kila jambo. Na Raila Odinga aliweza kupatwa na mauti ambapo alikuwa akipokea matibabu kule nchi ya India, ambapo aliweza kupata cardiac arrest na alipokimbishwa hospitalini ilikuwa too late na akaiaga dunia pale. Na kifo chake kiliweza kufanya nchi nzima na majirani zetu na Afrika yote nzima na nchi za kimataifa kama Amerika na nyinginezo kumourn his death kwa sababu ni mwanasiasa ambaye anajulikana. Na kifo chake kimeweza kuacha pengo kubwa saa humu nchini kwa sababu alikuwa mwanasiasa ambaye alikuwa amekita mizizi, alikuwa ameshape Kenyan politics pale. Na wengi wameenda mbele na kumkumbuka through nyimbo pale, ikiwemo Bahati, ikiwemo Oga Obinna, ikiwemo Vinny Flava, Christina Shusho, Rayvanny na wengineo. Na hivi sasa kuna huyu mwanadada ambaye pale social media anafahamika kama Mama Raila Official. Na cha kushangaza ni kwamba huyu mwanadada alijifungua mtoto mchanga pale wa kiume na akaenda mbele na kumname Raila Odinga. Na tukiangalia sana when it comes to naming child, jina ambalo unampa mtoto huwa linaambatana na tabia za yule ambaye una mname pale. Ukimname babu yako kama alikuwa na tabia fulani, utapata huyo mtoto akibehave in a that similar way. Na hivi sasa huyu mwanadada kwenda mbele na kuname huyu mtoto mchanga Raila Odinga ni kana kwamba sasa ashampa quality zote na behaviors na leadership roles ambazo Raila Odinga alikuwa nazo, kwa sababu huyu mtoto ataishi kuwa mkubwa na ni kana kwamba ataanza kuiga Raila Oginga Odinga, na ni kitu ambacho kimepokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao wameenda mbele na kuweza kumpa hongera na kushare positive comments kwa huyu mwanadada. Wadau, wacha tusome hizi comments ambazo Wakenya waliweza kuzishare pale kwenye video ambayo huyu mwanadada aliweza kushare pale akiwa hospitalini na pia akiwa na huyu mtoto mdogo. Kuna huyu anaitwa Joelina ambaye alienda mbele na kusema kwamba barikiwa mama kwa kuzaa Raila Oginga Odinga. Vini akasema walai nampenda, hongera kutuletea kiongozi tunayempenda, Mungu ambariki mtoto Raila. Vivian Aluocha, may the power of Raila comes to him in Jesus name. Leni akasema God bless him, the king is born again. Adolphus, mshapatia mtoto yani jina ambalo ni kubwa sana, kwa sababu ukimuita Raila atakuwa Raila mwenyewe. The Age 254 akasema sasa chakula ya kwanza ni chili sauce, tuanze kuzoea tear gas mapema. Na kuna huyo anaitwa Zaro anasema huyu mtoto atakuwa anafanya mambo makubwa sana zaidi kama Raila Odinga. Na kuna huyu anaitwa Nyakorumba alisema Wow, may he be a hero like Raila, wishing him all the best. Na kuna huyo anaitwa Mwenda Pole alisema wow, may he be a blessing and a hero like Raila. Mkulima akasema mimi si Mjaluo but naweza penda kuzaa shujaa kama Raila Amolo Odinga, cause no matter how successful death defines us all. Na huyu anaitwa Josephine alisema hivi, may God be with Angel Raila. Na kuna huyu anaitwa Simon Prosper akasema for the first time kusikia mtoto akatajwa after Raila, may he live long life like Raila in the mighty name of Jesus Christ. Na kuna huyu pia anaitwa Jenzim Truda, one someone want to claim Raila is the father of our children. Na kuna huyu anaitwa Doro alisema congratulations Raila Odinga Junior, mlete hapa, we want to bless him. Na kuna huyu pia anaitwa Mike alisema ebu angalia jinsi ambavyo naona ni kana kwamba kanafanana na Raila, ama macho yangu ndio haioni sawa. Atomic Structure akasema kitu inanishangaza ati Wakikuyu wamekasirika hadi na mkufi. Josie Seni akasema wengine wanashout congratulation na wako na family planning ya 12 years. Na kuna huyu anaitwa Fee alimalizia na kusema name is spiritual, your name is what defines you, it has power over you. Before giving your child someone's name, please dig much about the person. Congratulations to Mama Raila. Guys, what's your comments about this woman giving birth to baby Raila?